Unaangalia Juu Media.
Tuna majukumu mbalimbali ikiwemo jukumu la kusimamia na kuendeleza uvuvi na mazao ya baharini. Naposema uvuvi, maanake uvuvi mdogo mdogo, lakini pia uvuvi wa bahari kuu, lakini pia kuna jukumu la kuhuisha na kuimarisha mnyororo wa thamani wa sekta hiyo ya uvuvi na mazao ya baharini. Naposema mnyororo wa thamani, ina maana tangu lile tendo la kuvua kule baharini na kuja kunako madiko na kuja kunako masoko na kuja kunako usarifu na kuja kunako mauzo na kuja kunako usafirishaji, lakini pia miundombinu mbalimbali kama vile viwanda vya kusarifu samaki, viwanda vya kusarifu dagaa na maeneo mengine.
Swala la kupanga maeneo ya matumizi ya baharini, Marine Spatial Plan. Hili ni jambo ambalo pia litasaidia kuweza kurahisisha mambo kama haya, kwa sababu kila kitu kitakuwa kimepangwa kutokana na kazi zile ambazo zinafanyika. Kwa hiyo hata meli ambazo zinaingia bandarini kwa mfano zinaweza zikaambiwa ikifika katika eneo hili hapa mpaka bandarini utembea kwa spidi fulani.
Walio organize kwenye vikundi vya uchumi wa bluu, hivi ni vitu vya kwenda kuifikisha nini wenzetu wanafanya, lakini kubwa zaidi pale halmashauri ambao ndio mwamvuli wetu, zile facilities, kuna masoko ya kuuza majongo, kuna masoko ya mwani, ndio vitu ambavyo tutaenda kufikisha kama tulivyopokea.
Nipende kuchukua fursa hii kabisa kwa kutupa nafasi katika kuhudhuria haya mafunzo ya leo, lakini kubwa zaidi tumshukuru Dr. Mshinda ambaye ni mwakilishi mkazi wa shirika letu la Foundation Botnar ambao wanatuhudumia katika jiji la Tanga, na kikubwa wao ndio wametuwezesha sisi viongozi wakuu wa idara kuja Zanzibar katika kuhudhuria mafunzo haya ya uchumi wa buluu.
Eneo la kupaki vyombo, kuna eneo la mnada, kuna eneo la uuzaji wa rejareja, lakini pia tuna maeneo ya kuhifadhia samaki pamoja na eneo la pamoja na mtambo wa barafu chini. Ile eneo la kuhifadhia samaki kule kuna vyumba vya baridi.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.